Hivi ina maana una hitilafu zozote kwenye macho? Unashindwa kujua kwamba hiki original na hiki ni fake? Na unapojaribu kuitazama rangi yangu, unahisi najichubua. Tazama.
Mwika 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 mwika. Sikiliza binti, wewe una matatizo, tena matatizo hayo yanasababishwa na mama yako.
Mama yangu? Mama yangu anahusika vipi hapo?
Madalia na jege mundu de. Madalia na jege mundu. Benge baka walikanga, benge baka zunga membe, uko muhoro ni jenda jo. Kwa muhoro ni jenda jo. Betegi namba lugongo lulumo kwa kujenda kotwike. Sikiliza. Angalia huko.
Hapa kazi imeisha. Mwanaume aina yote atakayeingiliana na huyu hawezi kumpa ujauzito. Na hizo mbegu ndiyo tutaenda kuzigeuza kuwa mafuta ya ile ndege yetu.
Sawa, nimekuelewa mkuu. Nafanya yote haya kwa mwanangu ili ndege yetu iweze kupaa.
Unaona?
Kwa nini mamangu alifanyia unyama kama huu? Nimemkosea nini mimi? Kosa langu liko wapi? Mganga, naomba nisaidie. Naomba nisaidie babangu.
Nitakusaidia. Tatizo aliko kwa mumeo. Tatizo liko kwako wewe. Kakufanyia kitu mama yako wewe usizae. Kwa hiyo ukiishi na mwanamume wowote hauwezi kuzaa. Sasa nitakutoa, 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 nitakutoa katika kifungo hicho. Utazaa.
Mganga, nashukuru sana. Unajua matumaini yangu yote yako kwako. Wewe ni mtu pekee unaweza kurudisha faraja katika familia yangu. Naumia. Najisikia uchungu sana.
Hakuna shida. Mimi ndiyo Msati cha mtungi. Na siri ya mtungi anajua kata peka yake.
Nakusikiliza Chumvi.
Maya, mimi najua tena naelewa kwelikweli kwamba wewe ulikuwa ukinipenda kiasi gani, japokuwa mimi nilikuwa mzito kutokana na mke wangu.
Chumvi, mbona unielewi eh? Mbona unautesa moyo wangu? Mimi nakupenda Chumvi, usinitese kiasi hicho eh?
We koma we. Tena koma, ukomae, upate mimba uzae, mtoto wako aitwe tukae. Tena wakati ukijifungua ujifungue wakati umekaa.
Chumvi, usiseme hivyo, mimi nakupenda tena nakupenda sana.
Unampendaje mume wa mtu? Wewe unanichukua mimi malaya eh? Mimi mwenzako uvulana wangu nimeutunza mpaka mke wangu ndo kaja kuuanzisha mwenyewe. Mke wangu mie Fadhila nampenda kuliko chochote. Siwezi kumwacha leo wala ahera. Nitaishi naye miaka yangu yote. Unanishawishi mimi nitoke nje ya ndoa yangu nipate dhambi? Ah, astaghfirullah lazim.
Chumvi, watoto wanajua kama mke wako malaya. Mimi mbona nimetulia? Mimi mbona mzuri? Nielewe basi Chumvi.
Kwa umalaya ni kweli siwezi kupinga, lakini umalaya wake mimi haunihusu. Mimi naangalia sunna. Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba tufanye ibada ya ndoa na nimeoa na ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimefanya hivyo. Akidhini yeye anaingia motoni, mimi sijali, nimeziba masikio, nimeweka pamba, bado nitabaki na mke wangu na sitaki uniletee shobo. Usinitie dhambi, sitaki kutoka ndani ya ndoa yangu, umeelewa?
Chumvi, kumbe dini unaijua hivyo. Mimi nipo tayari kuwa mke wa pili.
Yaani sio mbaya, lakini sasa shida. Yaani ubaya haupo, lakini shida. Oya, mimi nina misimamo, usiniconvince. Hebu sogea, toka kwanza.
Chumvi.
Ehe, baki wewe.
Chumvi.
Sitani. Lakini yanayoendelea katika kijiji hiki juu ya mke wangu, mi binadamu naumia, na kuna wakati nasema hata ifike kikomo. Leo nimekaa nimefikiria, nikawaza, nikasema kama mwanamke mzuri kama wewe unanipenda, tena unanipenda kwa dhati kweli kweli, naona kabisa unanipenda, na hata ukiniona unalalamikaga sana tu juu ya mimi uwensamu wangu. Nikasema basi hacha nifike nyumbani kwenu na niweze kukuambia kuwa ombi lako la kunipenda penda kila siku limekubalika. Mimi niseme kwamba nimekubali niwe mpenzi wako, lakini nikitoka hapa nilipokuwepo sasa hivi na kwenda kumpa talaka mke wangu, kwa sababu ndo kitu anachokihitaji. Nikishampa talaka na kuletea posa wewe ndani ya wiki hii,
ili uje kuwa mke wangu. Labda pengine ndio umeandikwa kwa Mungu wangu baba.
Kweli Chumvi?
Bora tu nibaki na wewe cheupe dawa. Kwanza ni halali, sijawahi kudhini na wewe na kuoa kabisa. Sitaki mambo kudhini dhini dhini mimi. Na kuoa kabisa. Maya. Asante.
Chumvi, mume wangu, kwanza mimi nilikuwa naomba unisamehe sana kwa sababu leo nimekuja kugundua ukweli ambao nilikuwa sinao kichwani kwangu kabisa. Siku zote nilikuwa najua wewe ndio mwenye matatizo, lakini kumbe shida kubwa ipo kwa mamangu. Mamangu ndio chanzo cha matatizo yote ambayo tuko nayo katika ndoa yetu. Nimeumia sana.
Kivipi? Kivipi nakuuliza?
Usichokijua mume wangu, siku zote nilikuwa nafanya yote ambayo ulikuwa yanakukuta, sio kwa sababu nilikuwa napenda, nilikuwa naumia, japokuwa pia ulikuwa unaumia zaidi yangu. Nimetoka kwa mtaalamu, ameniambia kila kitu ambacho kilichopo. Siku zote nakushtumu kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi kunipatia mimi faraja katika ndoa yangu. Kumbe mamangu ni mchawi, na yeye ndio sababu ya kuyafanya haya yote, ya kukosa amani katika familia yetu. Kitu ambacho amefanya mamangu katika mwili wangu, si wewe tu ambaye huwezi kunipatia mimi mtoto, kiasi kwamba hata nikitoka nikienda kukutana na mwanaume mwingine hawezi kunisababishia mimi niweze kupata ujauzito.
Huyo mama yako noma huyo. Haki ya Mungu, mama yako huyo alikuwa na roho ngumu. Na niseme kitu kimoja. Umeelewa? Ondoa shaka. Mimi nakupenda wewe. Yote hayo ambayo unayozungumza mimi nimekuelewa kwa kina. Siwezi kukuacha kipenzi.
Na kuhusu Mwarabu ambaye anakuumiza kichwa kila siku, wala mimi sio mtu wangu. Mwarabu ni mtu ambaye nimesoma naye na nilimwita hapa kwa kitu kimoja tu. Nilimwita tufanye drama ambayo tumeweza kuifanya na haikuzaa matunda yoyote. Mume wangu, mpaka umekuta nimetamka kwa kinywa changu, mamangu ni mshirikina. Naumia, yaani najisikia uchungu ndani ya nafsi yangu, siwezi kumsingizia mamangu kitu kama hiki. Mamangu ni mchawi.
Sikiliza, usilie. Nyamaza. Nyamaza kulia, mimi nakupenda Fadhila, we ni mke wangu. Japokuwa leo nilikaa nikawaza nikafikiria mambo mengi makubwa. Nikasema hizi dharau, cha kukifanya bora nimtafute mwanamke niweze kumuoa. Na kuna binti alikuwa akinipenda sana, na nikamwambia basi naenda kumpa talaka mke wangu ili nikuoe. Hivi ninavyokuambia nimeandika bonge la talaka refu kweli la uchungu, nimeelezea tangu tulipoanza kukutana mpaka tunapoanza ugomvi wetu mpaka leo tunapoachana. Nimeelezea ili baba yako asilete ubishi huko anapoenda kuipata hiyo barua. Mimi kiukweli nakupenda, lakini naenda kuipiga moto mke wangu. Naichoma hiyo. Na mganga akakupa dawa ya kuweza kutatua hilo tatizo. Eh?
Ndio.
Kakupa eh? Kwa sasa hivi mwendo wa mjegeje. Haraka haraka nikubebeshe mimba, si ndio itakupatikana eh? Eti baby eh? Sawa. Yaani nakwambiaje? Leo kazi unayo, ngoja kiza kiingie mke wangu, usijali.